Kazi yako atazuia. Leo nimekuja nitangaze, unatiwa mafuta, unatiwa mafuta. Ukitiwa mafuta hakuna atakayekugusa. Unapata kibali ukitiwa mafuta, unapata kibali. Kwani watu hawaolewi na hawaishi kwa ndoa, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kama unaamini, weka mikono juu, chapia Yesu makofi ya juu. Yaani Bwana atasababisha historia yako ibadilike. Aliyenipa nioe nimekataa, lakini Daudi akainuliwa. Wako watu wamekuwa na kiburi, lakini wacha nikupe habari leo, Mungu atakuinua mbele yao, Mungu atakuinua mbele yao, Mungu atakuinua mbele yao, na kisha kuinua atakutengenezea njia. Vile utapita yeye anajua, vile utakula yeye anajua, vile utajenga yeye anajua, vile utapata kazi yeye anajua, vile utapata pesa yeye anajua, vile utaenda mataifa yeye anajua, vile watoto wako watasoma yeye anajua. Maadui zako ninaona wako karibu kuaibika, maana sio wewe uliingia hapa. Leo natoka ukiwa mtu tofauti. Nasema kuna watu waliamua kukuharibia maisha, lakini yuko Mungu anasema nimekuja nikutengenezee maisha na nikupitia kwenye mafuta. Ninatabiri siku ya leo, mafuta yanatengeneza njia, mafuta yanatengeneza njia. Watu wakatukana Waisraeli, Goliathi akatukana Waisraeli, lakini maana kuna mtu alitiwa mafuta. Biblia inasema ya kwamba Daudi akatoka porini